Watoto, basi tunaenda kuanza tena ibada yetu ya jioni. Tutulie kwenye ibada, tusimame. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye maisha yako siku zote unapoingia kwenye ibada, niliwaambia asubuhi, usio unaingia kwenye ibada kama vile unaenda, mfano kama vile unaenda tua au unaenda sijui kushangaa nini. Hapana. Ibada ni sehemu ya wewe kukutana na Mungu, na wewe ni mwanzo wa Mungu. Mungu alikuumba wewe ili kumwabudu. Kazi ambayo amekuleta duniani ni kumwabudu Mungu na kumtumikia yeye, kwa sababu yeye ndio amekuumba. Amina. Kwa hiyo unapoingia kwenye ibada, tamani usitoke kama ulivyoingia. Ujue kwamba umekuja kukutana na Mungu aliyobeba hatima yako, na ujue kwamba umekuja kukutana na Mungu mwenye uzima wako, na ujue umekuja kukutana na Mungu ambaye anahangaika kwa maisha yako. Amina. Namuomba msichana mmoja aje, tutaimba tenzi namba 10. Tutaimba tenzi namba 10, usinipite Mwokozi. Tenzi hii nahisi wengi mmeikariri. Utafunga macho, utanyanyua mikono juu kwa Yesu. Nimesema unapokuja kwenye ibada ina maana umekuja kukutana na Mungu wako. Mimi sina majibu ya maswali yako, au hata mchungaji wako hawezi kuwa na majibu ya maswali yako. Anayeweza kukujibu ni Mungu peke yake. Kwa hiyo funga macho yako, nyanyua mikono juu kwa Yesu. Taimba hii tenzi, usinipite Mwokozi. Jioni leo mwambie Yesu asikupite. Atakaposhuka kuwahudumia watoto wengine, basi na wewe akuhudumie.
Usinipite Mwokozi, unisikie unapozuru wengine, naomba
Usinipite.
Imba Yesu,
Amen. Tukae. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutakwenda kujifunza maneno ya Mungu. Fungua kitabu cha Isaya sura ya 58 mstari wa 8, mstari wa 8 na mstari wa 9. Kitabu cha Isaya sura ya 58 mstari wa 8 na mstari wa 9. Kama umepata simama. Kama umepata simama, utaitoa mic utatusomea. Isaya sura ya 58 mstari wa 8 na mstari wa 9.
Nitasoma kwa msaada wa Bwana.
Amen.
Isaya 58 mstari wa 8 na wa 9 inasema, ndipo nuru yako itakapopambazuka kama asubuhi, na utalia naye atasema, mimi hapa. Kama ukiondoa nira isiwepo kati yako, wala kunyosha kidole, wala kunena maovu.
Amen. Amina. Isaya sura ya 58 mstari wa 8 na mstari wa 9. Ni milki ya Mungu. Sisi wote hapa ni milki ya Mungu. Haleluya. Au kuna mtu ambaye sio milki ya Mungu? Kila mtu hapa si ni milki ya Mungu? Ina maana wewe umetokana na Mungu. Haleluya. Ina maana wewe mwanzo wako ni Mungu. Haleluya. Hakuna mtu hapa ambaye amejiumba, sisi wote ni wa Mungu, na ndio maana somo letu linasema sisi ni milki ya Mungu. Ina maana sisi kuwepo hapa leo ni Mungu. Chanzo chetu sisi ni Mungu na maisha yetu ni Mungu. Yaani kila kitu sisi ni Mungu. Ina maana bila Mungu, ukimtoa Mungu, sisi hatuwezi chochote. Haleluya. Somo letu linasema sisi ni milki ya Mungu. Milki ya Mungu ina maana sisi tunamilikiwa na Mungu. Ina maana sisi tunaongozwa na Mungu. Ina maana sisi hatuwezi kitu chochote pasipo Mungu. Yaani sisi ili kuwa hivi tulivyo, sisi ili kufika Ipwaga, sisi ili kuwa watu fulani baadaye, ni Mungu kwanza. Mungu ndio anahusika, alafu mambo yetu yanafuata. Haleluya. Sisi mwanzo wetu ni Mungu. Hapa katika kitabu cha Isaya sura 58 mstari wa 8 na 9, Biblia inasema ndipo nuru yako itakapopambazuka kama asubuhi, na uponyaji wako utakapotokea punde, na haki yako itakutangulia. Hapa Isaya hii sura 58 mstari wa 8 na wa 9 inaelezea namna vile Mungu atakavyokutangulia. Na Mungu hawezi kukutangulia kama wewe sio miliki yake. Mjue kwamba wote sisi ni wa Mungu, tumeumbwa na Mungu, lakini katika hii dunia kuna watu wa Mungu na watu wengine sio wa Mungu. Kwa sababu gani nasema hivyo? Tunajuaje kama wewe ni mtu wa Mungu? Tunajuaje kama wewe ni miliki ya Mungu? Pale utakapoona Mungu anakumiliki. Lakini mjue hata shetani kuna watu wanawamiliki hapa duniani, si ndio? Kuna watu wanamilikiwa na shetani kabisa, japo Mungu yeye ndio amewaumba, na kusudi la Mungu sio wao kumilikiwa na shetani, lakini baadaye wanakuja kumilikiwa na shetani kwa sababu shetani ana nguvu ya kuwavuta. Kwa hiyo sio kila mtu duniani anakuwa ni wa Mungu, wengine ni wa shetani. Mfano, kuna watu kama waganga. Waganga hawataenda mbinguni na wachawi hawataenda mbinguni na mapepo na majini. Kwa sababu gani? Sio miliki ya Mungu wao. Lakini Mungu ndiye amemuumba mganga, lakini mganga hawezi kuiona mbingu kwa sababu yeye sio wa Mungu, ila Mungu ndiye amemuumba, lakini hawezi kwenda mbinguni kwa sababu yeye ni miliki ya shetani. Kwa hiyo hapa hizi baraka ambazo zimeandikwa hapa, ndipo nuru ya Mungu, ndipo nuru yako itakapopambazuka kama asubuhi. Hizi baraka zitafuatana na watu ambao ni miliki ya Mungu. Hauwezi ukamwona Mungu kama yeye sio miliki yake. Yaani kuna mambo mengine Utawaona wengine wakifanikiwa, lakini kwako atakuwa magumu. Kuna mambo mengine utaona wengine wakienda mbele, lakini wewe utaona. Mfano mzuri. Kuna Tanzania hapa, sio kila mtu ni rais, si ndio? Na sio kila mtu anaweza akawa mbunge, na sio kila mtu anaweza kufika sehemu fulani. Kwa kuna vitu vingine hauwezi kuvifika kwa sababu wewe sio miliki ya Mungu. Yaani kuna neema ambayo Mungu anaiachiliaga kwa watoto wake. Haleluya. Na kuna neema ambayo Mungu hata ufanye nini, kama wewe sio miliki ya Mungu huwezi ukaipata. Yaani kuna mahali ambapo huwezi ukafika pasipo Mungu. Kuna sehemu ambayo huwezi ukaingia kama wewe sio miliki ya Mungu. Kwa maisha yetu ya hapa shule, kwanza kuna rika letu hapa, nahisi wengi ni vijana. Rika letu wengi wanaonaga kama vile kuokoka ni ushamba, si ndio? Kwanza form 1. Form 1 still na watoto. Kwanza form 3, form 3 na form 4 wengi wanaonaga kwamba kuokoka ni ushamba, si ndio? Lakini nikwambie mdogo wangu, kuna mahali utafika hutaweza pasipo Mungu. Yaani kuna mahali utafika utahitaji tu msaada wa Mungu ambao unaona wenzako wameokoka ni washamba au wenzako wameokoka kwamba hawajui mambo. Kuna mahali tu utafika hautaweza. Kwa hiyo Mungu kwanza ndio anaweza kukusaidia. Kuna umri unaweza ukafika miaka 16, 17 na 18. Unaweza kuona mimi mdada mzuri, siwezi nikaokoka, siwezi nikahubiri, siwezi nikamtumikia Mungu kwa sababu ya uhusiano nilionao. Lakini ukumbuke kwamba kuna vitu utakosa usipokuwa karibu na Mungu. Kwenye Biblia kuna mtu mmoja anaitwa Daudi. Daudi wengi mnajua story yake. Mwanzo alikuwa ni mtoto wa kudharauliwa. Mwanzo alikuwa ni mtoto aliyeishi maisha magumu. Mwanzo alikuwa ni mtoto ambaye hakuwepo mtu katika nyumba ya baba yake wa kumpa heshima. Kwa sababu gani Daudi alikuwepo hivyo? Kwanza alikuwepo ni mdogo, yaani alikuwa anadharaulika, lakini kumbe Mungu alimheshimu na kumnyanyua na kumpeleka sehemu nyingine. Daudi asingekuwa mfalme kama Mungu asingehusika. Haleluya. Na Yusufu asingekuwa waziri mkuu kama Mungu asingehusika. Kwa hiyo tunajifunza kwamba kuna mambo yanashindikana kwa akili zetu. Kuna mambo utayakosa ukiendelea kukaa huko ulipo. Kuna mambo utayakosa usipomkubali Yesu kwenye maisha yako. Yaani kuna mambo tu utayakosa. Kuna baraka tu ambazo zitakuwa zinakupita. Utaona tu wenzako wanang'aa. Hapa mnasoma wengi, lakini baada ya miaka 10 baadaye nyinyi ni watu tofauti. Kuna mwingine hapa atakuwa mbunge na kuna mwingine akikaa vibaya atakuwa konda. Siwasemi vibaya makonda, lakini kuna mwingine akikaa vibaya atakuwa hata mama ntilie, japo siwasemi vibaya mama ntilie. Kwa sababu gani mmoja anakuwa mama ntilie na kwa sababu gani mmoja anakuwepo waziri mkuu hapa mlipokaa? Kwa sababu gani? Kwa sababu gani mmoja anakuwa na hali fulani ya maisha hapo mwenzake anakuwa juu? Yaani kwa sababu gani? Wenyewe hapo mmekaa, mfano kama hapo wawili. So unakaa hapo na mwenzako, unajua hata hatima yake. Labda mwenzako ndo tuseme kama ndo nani? Mkurugenzi wa mkoa wa baadaye. Ina maana wewe kupata kazi lazima itoke kwanza kwa, yaani huyu ndo anakuajiri wewe. Na hapo mmekaa labda hujui kwa sababu gani huyu akuajiri wewe. Kumbe kuna kanafasi tu huku chini ukukaga nako vizuri. Kumbe kuna mali tu huku chini ukutengeneza. Toka ukiwa mdogo, toka ukiwa sekondari, utakuwa ukae vizuri na Mungu. Kuna vitu utavipata. Haleluya. Kuna nafasi ambazo wengine watakosa, lakini wewe utaenda. Nimetolea mfano wa huyo Daudi. Hiyo nafasi ndugu zake walikuwa ni wakubwa, ndugu zake walikuwa labda wana uwezo hata wa kuwa wafalme, hakuipata. Kwa sababu gani Daudi alikuwa mdogo akidharauliwa? Kwa sababu gani yeye ndiye aliyopata hiyo nafasi? Ule moyo wa kumheshimu Mungu, ule moyo wa kumtumikia Mungu, ule moyo wa kumpenda Mungu. Asubuhi nimewafundisha kuhusu kumpenda Mungu. Ule moyo wa kumpenda Mungu ndio uliofanya, ndio uliomnyanyua Daudi kutoka chini kabisa pa kudharauliwa, kutoka chini kabisa kumweka juu. Ni ule moyo wa kumtumikia Mungu. Haleluya. Kwa katika hii hali mlionao sasa hivi, mpendeni sana Mungu, mtumikieni sana Mungu, maana kuna nafasi utaipata ambayo wengine hawataipata, lakini wewe kwa sababu ya kumpenda Mungu na kumtumikia utaipata hiyo nafasi. Na tujue kabisa huku duniani tupo, hatima zetu ni tofauti. Hata hapa tupo, niwatolea mfano huu. Mmoja atakuwa mbunge, mwingine atakuwa muuza mboga mboga huko sokoni. Japo sisemi vibaya nao nafasi zao pia. Lakini angalia tu hiyo range. Mwenzako ni mbunge na wewe upo huku unapambania huku. Sasa wewe mpaka uje ununue gari, umeuza nyanya ngapi? Yaani umeuza nyanya ngapi? Yaani wewe mpaka uje ujenge nyumba nzuri. Yaani hizo michicha, mchicha umepanga mafungu mangapi mpaka uje umfikie? Mwenzako ni mbunge, milioni 12 kwa mwezi analipa. Hapo bado zile nini wanaita, zile hela ambazo akiingia tu kwenye kikao na 300,000 mbunge huyu. Na mwisho wa mwezi anapokea milioni 12. Sasa wewe ndugu yangu utauza huku mafungu mangapi mpaka uje umfikie? Yaani tayari hiyo ni level nyingine.
Hautalia. Kuna wengine watalia, kuna wengine watapita katika moto, lakini wewe Mungu atakusaidia. Haleluya. Na tujifunze kwa Yusufu pia, katika majaribu yote aliyopitia, lakini bado Mungu alisimama upande wake. Na hapa tutaona somo linaitwa mtazamo. Katika maisha yetu ya leo nitakuwa wewe na mtazamo. Je, wewe unaitazamaje kesho yako? Unaitazamaje kesho yako? Yaani unaitazamaje ile ndoto yako? Na Yusufu yeye alikuwa na mtazamo kwamba haijalishi na magumu haya na kutengwa na ndugu, haijalishi na kutupwa kwenye shimo na kuuzwa kwa Potifa, lakini bado Mungu atamuinua na Mungu akamsimamia akampigania. Kuna baraka zingine zinapatikana katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura 28. Kumbukumbu la Torati sura 28. Hapo kuna baraka zingine ambazo zinapatikana Mungu alizoziahidi kwa watu wake. Hizi baraka haziji tu kama hujamkubali Kristo. Na hizi baraka haziji tu kama wewe sio miliki ya Mungu. Lazima kwanza wewe mkubali Kristo, lazima kwanza wewe miliki ya Mungu. Ukishakuwa miliki ya Mungu, mambo yote hayo yatakuwa upande wako. Haleluya. Yaani hata mambo mengine yatawezekana pasipo wewe kujua ili jambo limewezekanaje. Kumbe Mungu ndio amehusika hapo. Kumbe Mungu ndio amekusaidia hapo. Kwenye Kumbukumbu la Torati ile sura ya 28 kuna hizo baraka ambazo zimeorodheshwa hapo, na hizo baraka nimeambia mwanzo haziendi tu kwa mtu limradi, bali zinaenda kwa yule mtu ambaye amemfuata Kristo. Na jambo lingine katika utumishi, kujitoa katika mambo ya Mungu, sio lazima wewe muombaji, vipawa vinatofautiana. Unaweza ukawa hauna karama yoyote, lakini hata ile kuandaa ibada, yaani ile Jumapili unaamka unasafisha in dining, unasafisha dining, unapanga viti, hiyo pia ni utumishi mbele za Mungu. Mtumikie Mungu ingali bado una nguvu, ingali bado upo hai, unatakiwa mtumikie Mungu. Huo pia ni utumishi wa Mungu. Hata ile kuhamasisha wenzako kuja kusali, huo nao ni utumishi wa Mungu. Na usije ukaona ushamba kumtumikia Mungu, maana katika kumtumikia Mungu kuna baraka. Kuna watu wengi sana kwenye Biblia unaweza ukawasoma ambao walimtumikia Mungu, baadaye Mungu akaachilia baraka ndani yao. Hakunaga mtumishi ambaye anaweza kumtumikia Mungu, Mungu asimbariki. Na hakuna mtu ambaye anaweza kumtumikia Mungu, Mungu akamwacha. Japo unaweza ukapita katika vitu vingi leo, unaweza ukapita katika matatizo mengi, lakini katika yote hayo bado Kristo yupo pamoja na wewe. Haleluya. Bado Kristo yupo pamoja na wewe. Sasa hapa wote ni wanafunzi, lakini kitu ambacho tunahitaji katika utumishi zaidi ni kujitoa kwenye mambo ya Mungu. Na unaweza ukajitoa kwa mambo mengi, nilivyowaambia sio lazima unaomba, lakini kama una hiyo karama pia ipalilie. Usiache karama yako ife. Usiache kuomba kwa sababu sijui ukaangalia kwamba wengine watanionaje, hapana. Wala usiache kuhubiri kwa sababu ukaangalia sijui wengine watanionaje, hapana. Bali mtumikie Mungu kwa moyo wako wote na umtegemee yeye. Tutakwenda kumalizia somo letu, tunasema sisi ni miliki ya Mungu. Katika maisha yako yote wewe kama miliki ya Mungu, kuna maisha ambayo unatakiwa uyaishi. Nimekwambia kwamba sio wote ni miliki ya Mungu. Kuna wengine ni miliki ya Mungu, lakini kuna wengine ambao wanamilikiwa na nguvu za giza. Sasa wewe ambao ni miliki ya Mungu, kuna maisha unatakiwa uyaishi. Kwanza kabisa, jambo la kwanza, wewe mtoto ambaye ni miliki ya Mungu, wewe unatakiwa uwe tofauti na wengine, kiasi kwamba mtu akikuangalia tu aseme wewe ni mtumishi wa Mungu. Hapa shuleni hakuna mtoto ambaye anaitwa ni mama mchungaji au anaitwa mchungaji wa kiume. Hamna. Yupo mama mchungaji? Hakuna mchungaji? Yupo mchungaji? Mchungaji asimame na mama mchungaji asimame. Na mama mchungaji asimame. Wapigeni makofi. Mama mchungaji na baba mchungaji. Wewe ni form ngapi? Form 2. Na wewe? Form 4. Form 4 msichana asimame. Form 4 wa kike asimame. Form 4 wa kiume asimame. Form 4 wa kiume asimame. Form 4 wa kiume. Ndio huyo mmoja.
Asimame. Wewe umesema ni form 2. Form 2 wawili wasimame, msichana na mvulana wasimame. Form 2 wasichana wawili wasimame. Na msichana mwingine. Maisha yetu yanatakiwa yabadilike. Msichukulie ibada kama mzaha na msichukulie ibada kama kitu cha kishamba. Yaani msichukulie ibada kama kitu cha kupoteza muda, hapana. Chukulie ibada kama sehemu ya kukutana wewe na Mungu wako. Haleluya. Sisi ni miliki ya Mungu, ina maana tunamheshimu Mungu na tunamtumikia Mungu. Kwa hiyo chukulia ibada kama sehemu yako ya kukutana na Mungu. Unapokuja hapa kwenye ibada, unaeleza shida zako kwa Mungu. Haleluya. Na ukipata muda, haya ni maombi ambayo aliombaga Danieli. Danieli alikuwa na utaratibu wa kuomba mara tatu kwa siku. Kwa wale wote mliookoka, usikae siku nzima bila kuomba. Kuna zile ratiba labda za shule, sisi shule kwetu kuna kitu kinaitwa devotion. Hiyo devotion mlikuwa mnaingia asubuhi, maisha yetu ilikuwa ni ya KKKT, waga wana sheria sana. Yaani unaweza kufukuzwa shule kwa sababu hujasali. Yaani ile kosa inaweza kukutoa. Kwa hiyo asubuhi waga tuna ibada na jioni pia tuna ibada. Kwa hiyo katika ule muda wa ibada, toa muda wa shule, unatakiwa pia uwe na ratiba zako binafsi. Kwa siku Danieli alikuwa anaomba mara tatu. Mara tatu alikuwa anaomba. Lakini mara tatu ambayo Danieli alikuwa anaomba ni sababu pia yeye kumsogeza mbele za Mungu. Yaani ukiwa ni mtu wa maombi, mara tatu kwa siku Danieli alikuwa anaomba. Sikwambii wewe uombe mara tatu, lakini tenga ratiba yako. Isipite siku hujaomba. Usubiri tu kama devotion ya shule ikifika ndio naenda kuomba. Hapana. Kuna mambo mengine Biblia inasema kuna mambo mengine hayawezekani pasipo kufunga na kuomba. Kuna mambo mengine hayawezekani pasipo maombi. Tunaomba, Mungu anaachilia nguvu zake, tunaona matokeo. Haleluya. Kwa hiyo tunataka utenge muda wako wa maombi peke yako, muda wako wa kusoma Biblia. Kuna wengine wakishika tu kusoma Biblia wanaanza kusinzia. Sijui usingizi unatoka wapi. Lakini akishika daftari anaweza akakata subtopic ikaisha. Lakini akishika tu Biblia anasinzia. Hiyo hali ikatae. Unataka ushike kwa siku, unataka utenge dakika zako 30 kama unapata nafasi unasoma neno la Mungu. Katika neno la Mungu ndio tunapata uzima, katika neno la Mungu tunapata nguvu za kuendelea mbele. Haleluya. Bwana asifiwe. Amina. Tusimame. Sisi wote ni miliki ya Mungu na usiruhusu hata siku moja shetani akakumiliki. Pia ili tuwe watu wa Mungu, tuwe miliki ya Mungu, tuikimbie dhambi. Dhambi inatutenga na uso wa Mungu, dhambi inatukosesha kuziona baraka zetu. Huwezi ukawa unatenda dhambi afu ukasema una Mungu. Hapo Mungu hayupo. Kama wewe ni muongo, ujue hauna Mungu. Kama wewe ni msengenyaji, ujue hauna Mungu. Dhambi ya namna yoyote ile uko umekumbatia, ujue Mungu anatoka, Mungu anakuwa hayupo na wewe tena. Kwa hiyo katika yote tunaweza, lakini tuikimbie dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kabisa wimbo mmoja kuabudu, baada hapo tutaenda kuomba. Sisi ni miliki ya Mungu. Tumuombe Mungu atujalie pia kuishi katika maisha ya utakatifu.